DAVE Tambourine kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Check him out right now, he's on Instagram at DJDea255. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania pia, nikwambie kwamba leo tumekuwa blessed kwenye Friday Night Live kuwa na best male vocalist wawili Tanzania kwenye show. Now, best male vocalist Belsepenga na maana ni wasanii wa kiume wanaojua kutumia sauti zao vizuri
Eh. Ehe. Ehe. Makoo yao yani unamaanisha.
kwenye muziki wao katika nchi zao. Sawa?
Hatari sana. Nimekuelewa mzangu.
E bana,
Hilo ni yai kwa sababu
hiyo ni heshima kubwa sana, umeshanielewa eh?
sana mzangu, sana sana.
Na leo ni bahati kubwa kumpata Barnaba na Banana Zoro sehemu moja mwanangu.
B B B B au vipi bwana? Eh?
Baba Music.
Bibendi.
Bwana mzangu bwana, mimi kwanza mwe nafurahi kukutana na mimi namtaga rais.
Oh yeah, oh yeah.
Au vipi bwana?
Yes, my brother.
Bwana, baada ya muda kimya kama cha miaka 3 kama sikosei.
Yes.
Ujue track yako ya mwisho wewe na Peter Msechu.
Yeah.
Bwana, mbona kimya mzangu? Nikijaga Mama Masaki na kuta unaamsha wazungu.
Yeah, tuko tunajipanga ili tuwe sawa sana, tuko vizuri, tuko right kabisa yani. Yani we're back in business.
Bwana, mimi sikukaribishi tena ni kwa sababu hawa ni watu wa vocal mzangu, ameniambia hapa wanasalimia kwa salamu tu, inapigwa salamu vocal, zinapigwa vocal na mshikaji wangu mwingine anaitwa Msikia Tony Sky.
Yeah.
He's from Nigeria guys. Au vipi bwana?
True that, true that, true that.
Yeah man. Tanzania meets Nigeria.
Yeah.
Yes guys. Bwana mzangu, nipe kitu bwana cha sekunde kadhaa.
Jua mapenzi bahati na bahati leo imekuangukia we. Jua mapenzi upepo, sioni sisi lolote zidi yako. Oh yeah, Banana Zoro aka Tompo.
Tompo. Bwana, umesikia ile vocal mzee?
Yeah.
Yaani ile vocal hilo kama sehemu waweza kuna ibada aweza akatumia mdomo wake tu kuita watu. Hatari sana. Bwana Barnaba. Bwana mzee wangu hivi unajua kuna ngoma yako moja hivi inaitwaje ile ya kubembeleza kishenzi? Hebu nipe ngoja ile I'm sorry. Kuna vocal fulani za kwenye I'm sorry zile ujue ulivyozitoa mtu mwingine akizitoa inabidi adedi ndio apatie vile. Hebu lazima piga zile vocal za I'm sorry baba.
Ebana, nyuma nilitaka kuzungumza nawe ila nafasi ya kwako nikakosa. We mpenzi dunia baby.
Hey.
Hatari sana, classic in the building.
Bwana hizo vocals bwana Mr.
Sky. Yeah.
Bwana, welcome to FNL.
Thank you very much. Thank you very much.
Okay, basi bwana, oh?
Asante.
You know Swahili a little bit.
Ah.
Kidogo kidogo.
Okay, basi bwana wazee wangu, basi nyinyi ingieni ndani.
Bana.
Mimi nilikuwa nimewakaribisha tu reception hapa au vipi bwana?
So basically stay tuned kwa ajili ya interview kubwa kutoka Barnaba, at the same time Banana Zoro kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Bwana, unajua hii show ina vitu vingi. Nyinyi ingieni ndani tu.
We go for a short break and we'll be right back, yo. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, Banana Zoro atakuwepo kwenye show. Rekodi yake mpya tayari Sitanii imeshatoka, video pia imeshatoka. Anarudi, he's coming out as a solo artist. Tutazungumzia hiyo pia. Niko na Barnaba, pia niko na Anthony Sky kutoka Nigeria. Anthony, welcome to the show. Banana, vipi mambo sasa?
About right sana, mambo yanasemaje?
Inakuwaje?
Bab kubwa.
Nilikuwa nazungumza na Bill kuhusiana na nampa elimu kidogo kuhusiana na matumizi ya sauti kwenye Bongofleva na kwenye muziki kwamba yanagundulika kwa sababu kuna tuzo kama hizo.
Yeah. Yeah.
But right now ukiangalia Bongofleva na wasanii ambao wanatoka, are they more talented or are they more promoted?
Both.
Ah,
Yeah. Kwa namna moja au nyingine vipaji vimeongezeka na teknolojia pia imekuwa kubwa, umenisoma, lakini still hata kama teknolojia imekuwa kubwa, lakini inabidi uweze pia na inabidi uwe mjanja sana kwenye kujifunza mbinu mpya.
Ndio. Yeah.
Soko lenyewe karibuni nusu ya soko wote na washakuwa nusu wanamuziki.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo inabidi lazima ukaze kweli kweli.
Yes.
Yeah.
Biashara ya muziki wa live band sasa hivi Dar es Salaam au Tanzania ikoje? Ni biashara ambayo kuna kitu gani kibadilike ili iwe bora, au ni biashara ambayo sasa hivi inakimbiwa na watu, ikoje?
Biashara ya muziki wa live kama sasa hivi inategemea na wewe umejipanga vipi. Umenisoma. Watu wengi wamejaribu kuingia katika biashara ya live lakini walishindwa kutokana ina misimu katika mwaka.
Kuna muda ambao season ikiwa iko high, biashara iko bie vibaya sana mpaka unasahau. Kuna kipindi season iko low, inakuwa kweli vitu vimesimama. Lakini hiyo ipo katika biashara zozote.
Barnaba, sijai kukumbuka wewe kujaribu kufanya kutaka kuwa na band afu your life. Sijai kukumbuka hiyo interview.
Ipo mimi nafanya bendi, lakini ubaya yake pia uzuri wake haikuwa labda si labda haikuwa promoted sana, lakini mara nyingi show zangu nafanya live na show zangu asilimia 85 ni corporate show ambazo nafanya live mara nyingi.
Should have. Yes.
Na live yangu sometimes inakuwa sio ya full band, napiga acoustic na piano, bass guitar, saxophone.
Yes.
Sometimes inakuwa iko full.
Rekodi mpya ya Banana Sitani, kama video yake imekupita, tutaicheza leo kwenye FNL, utaitazama. At the same time Barnaba yuko kwa ajili ya kutambulisha video mpya aliyofanya na msanii kutoka Nigeria anaitwa Anthony Sky. Barnaba, unaweza kutuambia kuhusu Anthony Sky, mlikutana vipi?
Antonio Sky ni moja ya artist ambaye yuko kwenye label ya Skyment ambayo pia inaubia na yule Bank WM, ile na Timaya. Lakini jamaa yuko pia na amefanya collab na mtu kama Patoranking, Morgan Heritage and Binman.
Okay. Beenie Man.
Lakini kwa sasa hivi ni one of the big number one artist in Sweden kwa sababu he live in Sweden. Ametoka Nigeria lakini makazi yake ni Sweden.
Okay. Should have.
Kwa hiyo walitumia profile yangu na manager Kilaga. Baada ya hapo pata profile yangu akaamua tufanye battle, lakini battle ilikuwa ni kwenye beat. By the time akaangalia YouTube channel yangu, akaangalia some projects zangu, akapenda, akasema kwa nini usijoin?
Okay. Yeah.
So tukajoin hiyo kazi ikabidi iwe duo, Antonio x Barnaba.
Okay.
So yeye ana promote Sweden na mimi na promote Tanzania.
Sasa mli communicate vipi? Wewe hujui kuongea Kiingereza Barnaba, mliwasiliana?
Mimi unanijua vizuri Sam. Yaani Kiswahili ndio kinanipiga chenga. When I'm speaking English I'm sound different because this is really my own and I own myself.
Nini?
Shida, the problem is kwa sababu sizungumzi dabili hii lugha mara nyingi.
Nyamwezi.
So we can't communicate because that's the two different combinations. I'm telling you. Keep it your mind, Billy.
Mimi sijabisha mzangu, sijabisha kwa sababu
Hey!
Got you, got you.
jana nimepanda ndege sehemu nimekuta picha yako, la hiyo sio story.
Asante.
Tuendelee na kitu kingine.
Tell me about yourself. So you worked with Patoranking, you worked with Beenie Man, you live in Sweden.
Yeah.
Why you live in Sweden? You're a Nigerian artist. Are you working there too? What are you doing there?
Yeah. I do music. I do music in Sweden, Stockholm, and yeah, like trying to take the trade like Afrobeats to the world.
Mm-hmm. Sure.
So we try to like spread the news, to other parts of the world. So it's going great.
Yeah. Your Nigerians are all over the world. You guys go everywhere in every country. You cannot go in any country in the world and not find Nigerians. You go to Thailand, they'll be there. In Japan, they'll be there hustling.
For real.
Kabisa, hata Kinondoni kuna wengine nakaa nao.
You're right about that, for real. Yeah, it is.
Okay, so why were you so interested in working with Barnaba?
I got the link through my friend, so and I've been following for a while. I follow his music.
Yeah.
I thought that it's a good stepping stone, because try to break into the other part of Africa. So I think this is a very good start for me.
Okay.
So, yeah, I love his vocals, so it's cool.
Tena.
Recently, there's been a lot of fusion when it comes to the music from different countries in Africa. Nigerians come to do music with Bongofleva artists, or they go to South Africa and do music with Kwaito artists, and then they fusion their music. Now, I just want to know from all you guys, is that a good thing or is that a bad thing for the music business in Africa and all over the world, considering that you might do a fusion with Barnaba and you, and it's Bongofleva with your Afro pop and it's Nigerian, and when you go to England, people won't even understand where that song, where that music is coming from. It wouldn't have an identity. So is that a good thing or a bad thing for the music business?
I think it's a good thing, because music is growing, the world is growing today. For me, I think music is about like, bringing new sound and putting it together for the people to be happier.
Okay. Ndio.
So I think it's a good thing, that the world is discovering different sounds matching up together to give that entertainment.
Yes, nimeongea na Anthony Sky, can you give the mic to this guy? No, nimemuuliza Anthony Sky kuhusiana na mchanganyiko wa Bongofleva na muziki wa nchi zingine na muziki wa nchi nyingine na Bongofleva na muziki wa South Africa na muziki wa Ghana, na je, huo mchanganyiko ni mzuri kwenye biashara ya muziki Afrika na dunia nzima au sio mzuri?
Yeah.
Kwa sababu Banana anaweza kafanya collab leo na Patoranking, lakini Banana akienda kuperform Marekani au Uingereza, wa Uingereza hawatajua huu muziki unatoka nchi gani kwa sababu ya mixture na huo muziki hauna kitambulisho. Ni kitu kizuri au kibaya kwa biashara ya muziki?
Ni kitu kizuri kwa sababu gani? Dunia sasa hivi inakuwa kama kijiji. Na huwezi ukasema kila mtu apige sound yake. Yani Fanya mimi niwe sound yangu, kutoka Zanzibar afanye sound yake, kutoka Nigeria my brother afanye sound yake.
Mm. Okay. Yeah.
Lazima tuwe na kitu kimoja ambacho kinatutambulisha wote kama Waafrika.
Sure.
Umenisoma, na hilo ndio jambo la msingi.
Yeah.
And what you doing, my brother, is very nice. It's a good thing, my brother.
Barnaba, unataka kuongezea lolote?
Yeah. You know, the problem is when we came into the good music, music it's all over, man.
Eh? Mm.
Barnaba naye.
You know, I can't speak in Swahili because I need to be comfortable because this is my own, man.
Eh.
You know, shida ni inakuja hivi some kama nilivyosema brother Banana hapa na even Antony.
Eh. Mm.
Muziki ni ala za muziki zinazozunguka na kujirudia. Sisi tunarudia tu.
Yeah.
Syllabus za muziki ziko 12.
Ndio.
Ndio hizo hizo tu.
Hizo hizo.
Hapo kinachotokea ni arrangement, creativity, ubunifu na mambo mambo tu mengine.
Shule.
Lakini muziki ndio huo. Kwa hiyo kuhusu kuchagua, ndio maana ukuta sisi tunapenda nyimbo za Kihindi kuchikuchi, lakini hatujui maana. Lakini watu wasikia aga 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 akitu, because the music it's a sound, we feel the vibe because tunataka kusikia hiyo sound na hiyo.
Na unaweza ukasikiliza mpaka ukalia.
Bwana Barnaba umesema kuchikuchi, sasa tujui maana yake.
Akili the Brain atakujibu hapo.
Mimi niko na mzee wangu Akili the Brain Bongo Bangla. Bwana kweli maana za kuchikuchi ni tatizo kidogo.
Sasa huyu sasa hivi anaongea Kiingereza, sasa nikiongea Kihindi mimi itakuwa tabu. Mwacha malize.
Bana, tunaanza na video ya Banana, tunaangalia video mpya ya Barnaba ambayo amefanya of course na Anthony Sky kutoka Nigeria. Let's do this.
Ani unaweza
Sitani ya Banana Zoro of course yupo Instagram muda huu na tayari ipo kwenye bio yake @bananazoro muda huu via IG, dondoka pale.
Zoro.
Pretty Girl ni Barnaba Boy na Anthony Sky kutoka Nigeria ambaye sasa hivi of course anaishi nchini Sweden na anafanya muziki wake nchini Sweden.
Anthony.
High Table Sounds, tunaitazama hii video muda huu kutoka DJ Dare. Bana Dare, do this.
East Africa Radio.
Yes! Bana, Pretty Girl, Barnaba Anthony Sky kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah.
Wengi wenu mmeomba vesi akapela ya mashairi ya lugha ya Kiingereza ya Barnaba. Mmeamini kwamba labda ni mtu mwingine ameingiza vocal, Barnaba akapita juu. Acheni tabia mbaya bana.
Siwezi spend muda wangu without you.
Ah!
I can't live you without you. Aweka umo.
Bana, bado niko nao, kaa tayari kwa ajili ya Akili the Brain, kaa tayari pia kwa ajili ya Hennessy.
Yeah.
Wanakuja kutambulisha video mpya leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Baada ya show break, Barnaba Banana watatupa bonge moja la show kabla hawajaondoka. Hii ni Friday Night Live yo.
Sure.